Naitwa Apostle Johannes John. Karibu. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ujuzi aina tano ambao hautaki degree, hautaki masomo ya hali ya juu, lakini unaweza kutengeneza pesa nyingi, kuwa tajiri mkubwa na kubadili historia ya maisha hapa duniani. Watu dakika hii wanaofanikiwa au kwenye ulimwengu wa sasa, watu wanaofanikiwa sio wale watu waliosoma sana. Ndio maana unakuta maprofesa, madokta ni maskini, lakini mtu amemaliza hata darasa la 7 ni tajiri mkubwa. Mtu ambaye ameacha hata chuo ni tajiri mkubwa. Mtu ambaye hata amesomea degree, diploma hata hajaenda chuo ni tajiri mkubwa. Kwa hiyo utajiri na mafanikio sio elimu uliyoisomea ya shuleni, bali ni elimu uliyoipata huku mtaani itakayoweza kubadili hatima kubwa ya maisha yako. Kwa hiyo elimu yako ya shule inawezekana ndo imekufelisha mpaka leo, kwa sababu watu wengi waliosoma huwa wana kiburi cha mafanikio, wanajiona wao ni bora kuliko wengine, ndio maana hawako tayari kupata ujuzi wa maisha ya duniani hapa kwenye ulimwengu wa kawaida. Ndio maana mpaka leo ni maskini. Kwa umaskini unaokuandama leo ni kwa sababu umepuuza elimu ya fedha, hauko tayari kujituma na kubadilisha mindset kutoka kwenye comfort zone na kuingia kwenye uncomfortability, ili uweze kumiliki kuwa nyota, kiongozi na mtu mkuu hapa duniani. Unaweza kuwa kiongozi mkubwa, unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuwa inspirational mkubwa, unaweza kuwa mwandishi mkubwa wa vitabu, unaweza kuwa chochote, muda wowote, saa yoyote, hata kama hujasoma. Ujuzi huu hapa na kufundisha umenisaidia sana, umesaidia watu wengi ambao na wakochi leo wamebadili historia za maisha yao. Ujuzi wa kwanza ni ujuzi wa uandishi. Uandishi sio ule wa kishule shule, kwa sababu shuleni unafundishwa kuandika, lakini haufundishwi kuandika kwa ajili ya mafanikio. Shuleni utaandika vitu kwa ajili ya masomo ya kishule shule ambayo future ya maisha yale hakuna kokote utakayoyatumia yale mambo. Lakini uandishi nao kwambia ni wale unakuta ni makampuni yanataka kuandika dissertation, unakuta ni watu, ni mashirika au ni social medias au ni wanasiasa au ni watu mbalimbali, makampuni mbalimbali yanakuwa yanahitaji ile copywriting, watu wenye ujuzi wa kuandika, kuorganize materials. Wewe una ujuzi wa kuweza kuandika topic fulani fulani ya maisha ya kawaida hapa duniani. Huo ujuzi unao uwezo wa kudevelop na kuwasaidia watu kuwaandikia dissertation, kuandikia vitu tofauti tofauti, labda posti za kwenye social medias na vitu tofauti tofauti, na hapo ukatengeneza pesa nyingi, wakawa wanakulipa kirahisi. Lakini kitu cha pili, lakini pia kwenye hiyo kuandika unaweza uandike ebooks juu ya mafunzo tofauti tofauti. Je, ni juu ya mazoezi? Je, ni juu ya biashara? Je, ni juu ya huduma fulani? Ni juu ya imani? Andika ebooks, andika projects mbalimbali, andika idea mbalimbali, anza kuziuza. Rafiki yangu, unaweza kuziuza kwa njia ya website, unaweza kwa njia ya blog au kwa njia ya vitabu kuuza madukani. Hapo ndipo utaweza kushangaa maisha yako yanaanza kubadilika. Lakini ujuzi wa pili ambao hauhitaji hata degree, unaweza uwe na master, unaweza uwe na diploma, unaweza uwe na certificate, unaweza hata muda mwingine hujaenda shule ufanye, tunasema ni consulting. Consulting ni ushauri. Kwanza jiulize, je, wewe unaweza kushauri kwenye nini? Je, ni biashara? Je, ni mahusiano? Ni kitu gani ambacho unaweza ukishauri? Tafuta. Kwa sababu hivi vitu vinahitaji ujuzi, ujuzi na utundu tu wa kusoma, kufuatilia maisha halisi ya wanadamu na ukaanza kufundisha. Rafiki yangu, ujuzi huu hauhitaji mpaka uwe umesoma, una madigrii. Ndio maana watu unakuta una degree huko mtaani na hauna chochote cha kufanya na unakufa maskini hapa duniani. Unashangaa una masters, una PhD, huna cha kuifanyia mtaani. Lakini mtu mwenye ujuzi hata huu wa ushauri, labda unaweza huo ushauri YouTube, ushauri Facebook, ushauri Instagram. Kuna watu wengi wanapata pesa nyingi. Mimi mwenyewe ni mshauri mkubwa sana wa mahusiano, wa masuala ya imani, wa masuala ya utajiri na mafanikio, na watu wengi, mamilioni ya watu na washauri. Kwa hiyo ujuzi huu una uwezo wa kukufanya mtu mkuu na ukabadili historia ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu tunasema ni digital marketing. Je, ni mtaalamu wenye masuala ya Facebook, Instagram, Twitter, unaweza kutangaza biashara. Kuna watu wengi hawajaenda shule lakini ni wataalamu wa kutangaza mitandaoni. Ndugu yangu, kuna watu Huko wana makampuni, wana biashara, lakini hawajui watangaze wapi bidhaa, wauzie wapi. Wewe unaweza utumie huo ujuzi ndugu yangu. Kuna watu wengi wananipigia, so siwezi nikaunga Facebook, siwezi nikaunga Instagram, siwezi nikachui nini. Hao wote wapige pesa kwa kuwatengenezea system, kwa kuwatangazia bidhaa, wengine kwa kuwatengenezea system na kuwafundisha namna ya ku sell online, au wengine unawafanyia. Ndugu yangu, kuna watu wengi wamepiga pesa. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kuwasaidia watu kutangaza vitu mtandaoni. Huo ujuzi hauhitaji elimu. Rafiki yangu, unasubiri nini? Mbona uje kufa maskini wakati utajiri upo njiani, uko mkononi hivi? Lakini kitu cha nne ambacho unakifanya ambacho hakihitaji kwenda shule ni YouTube. Rafiki yangu, kuna watu kibao wanafundisha YouTube na wametengeneza pesa nyingi. The way unavyozidi kufanya ukafundisha juu ya kitu, au muda mwingine hata YouTube unaweza utangaze hata biashara yako. YouTube una uwezo wa kufundisha juu ya kitu fulani, kama mimi ninavyofundisha mahusiano, kama mimi ninavyofundisha juu ya masuala ya imani, ninavyofundisha masuala ya mafanikio, utajiri na kuwa mtu mkuu. Lakini pia hapo hapo nikauza vitabu, hapo hapo nika connect watu kwenye mambo mbalimbali ya kuweza kujitambua na kuwa nyota hapa duniani. Kwa the way unavyofundisha watu kwa watu.